Katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe. Ruby, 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 Ruby.
Sasa hapo nimekubali.
Au sio?
Eh.
Kweli nimeamua kulitua zigo.
Kassim.
Amua. Kwa hiyo mimi nimeweka sheria ili usivunje, au sio? Au sheria unataka iwe msumeno nirudie? Eh? Nani kakupa kibali kwanza cha kuongea kubishana bishana?
Basi sawa miau.
Ah.
Lakini huwezi amini hapa ninapoongea na wewe. Kwa simu ya msiba.
Msiba? Msiba nani tena?
Mwanaume mzima unafuatilia maisha yangu. Hapa tulikuja kwa ajili ya kazi, sio kufuatilia maisha yangu.
Babu, Abajuni hebu tulia mwanangu. Kaa chini, kaa chini.
Mambo zenu jamani. Tuko poa.
Tumetoka
Shoga yangu tumetoka zetu huko mtaa wa pili.
Tumetoka huko kwa Chakachaka.
Ana habari gani?
Kwani nyinyi hamjasikia? Taarifa za msiba nyinyi hamjasikia kama Chakachaka kafa na mama yake wa kufikia?
Msiba wa nani? Balaa.
Yuzo. Nimekuita mshikaji wangu sijalala.
Kwa nini hujalala?
Lile swala la kifo. Mimi naona hapana, siwezi.
Ha? Unajitoa? Umewazaje kujitoa?
Habari ya kufa umri mdogo mimi hapana.
Kufa na kufa vichanga. Sembuse wewe kikongwe, mtu mkubwa kabisa. Ile ni kazi ambayo tumeenda kwa makubaliano. Leo unakuja kuniambia tu kirahisi tu unajitoa. Wewe hujafikiria?
Wewe kama unataka hela endelea, lakini mimi najitoa.
Kayazua tena.
Sikafiwa na mama yake kufikia. Ndio kwa nyie mnasema hapa sasa hivi.
Yule mama ana mambo.
Mimi namdai.
Ndio alivyo, ukiwa unamdai lazima aseme hivyo.
Wewe usiniambie.
Sio wewe tu.
Yule mama ndio mtoto wa mjini. Yaani ukisikia hapa mtaani kote tunamjua. Yule ndo tabia zake. Tabia zake unajua ni mbaya.
Nisikilize. Sisi tumetoka hapa. Tumeenda mpaka kule. Kwenda kule tumeenda na jazba lote. Tumekuwa pale tumemgonga Chakachaka. Nimefuata mzigo wangu. Akaniambia hivi, mimi nimefiwa. Sisi tena bibi, sisi tukajisikia huruma. Hey, bibi pole pole.
Anajiliza kabisa
mnanichanganya mnavyoniambia.
Sasa
eti ana msiba. Unajua karia.
Yule mama ana act, yani ana act, anaweza kukuactia hapa mpaka ukashangaa.
Tunampa pole kumbe hatusanifu.
Tuondoke shoga yangu, tuondoke.
Mkimwenda kwa pole atafanya kama anaweza. Chukueni hela yenu.
Eti yule tapeli, ukisikia tapeli ndio yule shoga yangu. Yaani hata msikubali. Shoga yangu.
Tapeli yule.
Hatari.
Kumbuka kwamba ile ni kazi ya hatari. Alafu mimi na wewe tumekaa kwanza, tumekubaliana, tumejadili kwanza. Usije ukaniambia eti leo unawaza kujitoa. Tumeshaenda kwenye kikao kule na tumesha sign. Sasa inakuwaje unakuja kujitoa?
Saini inafutika, hata ukiwaambia kwamba mimi sipo watakuelewa tu.
Sasa wewe pale kwenye kikao ulikuwepo jana, kwa nini usingekataa pale kwenye kikao?
Ajigiza amefiwa, amefiwa. Amefiwa hiyo bongo hapo. Ajifanya yeye muongo hapa. Sasa kuna waigizaji kuliko hata yeye.
Hela atakuwa.
Wewe Chakachaka! Chakachaka!
Toka ndani huko.
Wewe Chakachaka! Haya toka huko ndani unipe langu. Wewe Chakachaka! Chakachaka!
Sikia shoga yangu nikwambia usikubali, hela atatoa.
Naanzaje kukubali?
Hivyo vyote hela atatoa.
Naanzaje kukubali? Afu nakuja.
Anakuja kumwomba hela yangu, hapa ananidanganya mimi.
Mwambie nenda.
Mbona hela yangu ataitoa?
Ajifanya anajilizaliza hapa mtu mzima ovyo.
Wewe chakachaka.
Eh?
We kama mwadilifu kafanye, mimi hapana.
Hapana bwana, wewe unazingua bwana. Wewe tangu lini umeanza mimi kunizingua bwana wewe Jeni?
We naona unielewi labda.
Mimi sikuelewi, mimi nakwambia.
Toka ofisini kwangu.
Wewe ndio unielewe mimi. Alafu nataka kuniingiza mimi kwenye matatizo. Wewe uone kwamba mtu ataniingiza kwenye matatizo. Sio kama nitoke, sio kwamba nitoke.
Nimeshakwambia mimi sifanyi.
Nitoke vipi na kati wewe umeniita?
Wewe kama unataka hela kafanye, mimi sifanyi, toka.
Sasa sikia nikwambie. Mimi natoka na hapa kwako sirudi tena kwa sababu umenizingua, umeniletea pigo za kishamba. Sasa sikia, wakinifuata kwa ajili yako na kuja nao.
Muone vile.
Kazi gani unaleta?
Nichokanya ngumi.
Itajifanya yupo. Sasa alikuwa yupo sasa hivi hapa.
Ajifanya alikuwa sasa hivi.
Toka uje kunipa hela yangu mimi huko.
Yupo, yani huyu yupo.
Itajifanya amefiwa saa ngapi hapa?
Usikubali shoga yangu, hela yako akupe. Shoga yangu usikubali hela atoe.
Hela yangu mbona ataitoa hapa?
Usikubali shoga yangu.
Hela yangu anaitoa. Wewe chakachaka. Wewe toka uje kunipa hela yangu. Itajifanya mtoto wa mjini. Wewe unajifanya mtoto wa mjini, mimi mwenyewe mtoto wa mjini kama wewe. Tutakutana huko mjini mjini. Si alikuwepo hapa sasa hivi. Eti wewe nimefiwa bongo.
Shoga yangu utamuonesha.
Tuondoke hapa. Yaani wewe utalipa hela yangu tu.
Utamuonesha. Yaani utamuonesha shoga yangu, hata usikubali. Yaani popote tunamwendea shoga yangu.
Anajifanya mtoto wa mjini eti nimefiwa bongo.
Yaani popote.
Yaani utanipa hela yangu. Hata yeye nimeona matatizo.
Angel mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna mambo haya mawili nataka tujadili. Kwanza kuhusu tofauti zako wewe na Abajuni. Wewe na Abajuni mnafanya kazi sehemu moja, kwa hiyo hamtakiwi kuwa na tofauti zozote zile. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa, lakini kupatana na Bajuni hicho kitu hakiwezekani. Unajua kumsamehe mtu na anayefuatilia maisha yako ni sio rahisi, kwa sababu kuna vitu ambavyo ameshanionyesha kwamba namba yangu na ya Boss Peter anafuatilia kwamba mimi na chat na Boss Peter au vipi. Kwa hiyo mimi kumsamehe sio rahisi, kwa sababu nakumbuka juzi alivyokuja hapa kuna vitu ambavyo alionyesha na anapaniki kwa hicho kitu, na anafikia hatua anataka kunipiga kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo mimi kumsamehe ni vigumu sana kwangu.
Wewe Dausi. Dausi. Idabwada kumgambira tsoni mwanangu kauka nguva.
Anko, mimi nina njaa.
Nini?
Nina njaa.
Ah, wewe bwana wewe na mnapenda kunihangaisha. Usijali, madhali nishafika hapa. Mambo yote yatakuwa sawa, sawa. Nitakupikia hapa ule. Ah, sikiza. Unajua mjomba hujui. Kwani hata sisi tunaelewa. Ukikua utajua kwa nini.
Hiyo mipombe ina faida gani kwani?
Faida kubwa, ndio maana nakwambia dunia hii duara mwanangu.
Na kingine Angel, mimi ni dada yako, nimekupita umri na nataka leo tuongee kama mtu na dada yake. Na mpaka nimefikia hapa nimepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo nataka mimi niwe msiri wako. Hivi kweli una mahusiano ya kimapenzi na Boss Peter?
Hapana. Sipo kimahusiano kimapenzi na Boss Peter. Mi kuanza kazi hapa, hata kabla sijaanza kazi hapa, sipo naye kimahusiano na Boss Peter. Ndiyo watu wanasema nipo naye kimahusiano ya kimapenzi, hicho kitu hakipo na kuhakikishia.
Ni kweli Angel?
Ndiyo.
Kwa sababu kipindi kile ulivyoenda Arusha, chatting zenu zinaonyesha kwamba na Boss Peter pia alikuja Arusha. Na mlivyokuwa kule Arusha, mlikuwa close sana. Kitendo hicho kilileta taharuki hapa kazini kwa kufanya kuwa kugundua kwamba wewe na Boss Peter mna mahusiano ya kimapenzi.
Mawazo na kila kitu. Anyway, don't worry, naongea maana mjomba wako niko vizuri. Sijasoma ngumbalu mimi, sio ngumbalu. Mimi nimekaa skuli. Nimesoma vibaya mno.
Umeelewa sana.
Sasa sikiliza. Twende kwa Mandungulu pale nikakuchukulia miguu ya kuku. Shoboka uone naitwa. Au nikuchukulie utumbo.
Sawa.
Nikuchukua miguu ya kuku mingapi? Mitano, mikumi.
Yoyote.
Okay. Mimi kwenda Arusha nilienda kwa ajili ya kikazi, na Boss Peter kuja kule Arusha alikuja kwa ajili ya kikazi, sio kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi. Hapana. Kuna kazi ilitakiwa mimi na yeye tufanye pamoja, na kuna muda tukienda kufanya kazi inabidi tuchukue room moja mimi na yeye. Kuna kazi ambazo zinatusibu tuwe kama mke na mume.
Unaona? Kwa hiyo kusema kwamba sio kimahusiano ya kimapenzi, kikazi. Ehe. Kwa hiyo mnaposema kwamba mimi niko naye kimahusiano ya kimapenzi, hicho kitu hakipo kabisa.
Okay, mimi nimekuelewa Angel, kama ni kweli unawasema. Nitakuwa pamoja na wewe, nitasimama upande wako.
Twende kwa mama Ndunguru pale. Mwanivaa hii. Twende pale mjomba, nje nikutolee ugali hapa ambao hata panya luki. Ushaona ugali panya luki? Twende. Sawa. Twende nitakupikia ugali mjomba. Sawa. Utakula vizuri na kununua juisi. Juisi ya kijoti. Unajua?
Ndio.
Ah, twende. Twende kanunue miguu ya kuku. Pita hapa. Kanunua miguu ya kuku ule.
Na kuhusu kile kitendo alichofanya, alichotaka kukupiga siku zile, ni amevunja sheria. Ya kwa sababu kazi hapa kazini kwetu hairuhusiwi mfanyakazi kumpiga mfanyakazi mwenzake. Umeona? Kwa hiyo nitamuita, nitaongea naye na nitamuelewesha kwa sababu alikuwa kinyume na sheria. Kwa sababu ukifanya hivyo inaweza kukupelekea hata kufukuzwa kazi. Lakini nitamuita, nitamuelewesha. Kwa hiyo mambo yatakuwa sawa tu, na wewe katika usalama wako itakuwa sawa. Sidhani kama kutakuwa na tofauti nyingine. Umenielewa?
Okay, sawa. Nitafikiria na hilo jambo lako ulichoniambia.
Tunaenda jua kali.
Shoga wangu mbali sana. Odi.
Odi.
Odi humu ndani.
Odi.
Karibu.
Asante.
Mambo. Poa, vipi? Dadako tumemkuta? Hayupo, ametoka.
Ah, basi sawa. Akija mwambie hivi wenzako wa kikundi wamekuja kwa ajili ya kile kikao tulichoahidiana leo kwenda. Kwa hiyo tumepiga simu zetu apokee, kwa hiyo tujue shida nini. Kwa hiyo sisi tunatangulia, then akija tutamwambia aje by saa 10 tunaanza.
Sawa, akirudi nitamwambia.
Aya basi usisahau kumwambia. Yaani hapa shoga yangu cha msingi aje tu tumalize hili jambo, maana bila hivyo hatujui kwanza alochukua hela nani. Yaani hey. Ehe.
Yuzo. Nimekuta hapa mshikaji wangu na mambo mengine itabidi tuyapotezee tu. Sidhani kama kuna haja ya sisi kugombana. And wote tunahitaji pesa. So sidhani kama kuna haja ya sisi kumind vitu vidogo vidogo. Au wewe unaonaje? Kwa sababu mimi nilichopaniki ilipokuja pale swala la kifo si mchezo.
Sawa, mimi sina tatizo. Nilichokuwa nawaza tu mimi ni vile ulivyowaza wewe eti kuacha kazi.
Unatoka haraka, hata hujafika mbali na kikuona.
Wewe. Kwanza yani hapa umecheza bingo moja nzuri sana. Kwa sababu hapa hawawezi hata kugeuka nyuma. Yaani hapo washakuamini. Na yale maneno ambayo niliwapa siku ile. Yani wananiamini hatari. Nakwambia kwenye kikoba nimelikoroga haswa. Sijui hata nalinywea wapi ili. Yaani hapo umenisave. Kwa hiyo kila wakija ukiona hizo sura wewe waambie tu mimi sipo.
Na nimewakariri.
Yaani mdogo wangu nakwambia huu mwaka dada yako nitaaibika. Hebu subiri kwanza nimalize mambo yangu huku ndani, maana huku nje sitaki kabisa kuonekana sura yangu. Mwisho nionekane huko nikaonekana kituko.
Pale pale umesahau kwamba tupo na watu ambao wapo makini sana. Mimi nadhani wewe ulisahau kwamba sekta tulioingia sio ya mchezo na wala sio ya kujaribiwa. Ni mapema sana kufikiria vile kama ulivyofikiria. Alafu kabla hujafanya maamuzi ya jambo lolote, jaribu kulifikiria kwanza. Lifikirie kwa umakini ndio uje ulitolee maamuzi.
Unajua muda unazidi kwenda. Sasa hivi saa 12 kasoro. Hamna anayefika. Na Chakachaka mwenyewe ndo anatakiwa awe, yani ndo awe wa kwanza kufika hapa, lakini tumefika kwake tumeambiwa mtu hayupo. Ebu sisi ni watu jamani, tuna majukumu yetu mengine. Nadhani unajua kabisa. Watu sasa hizi tuna ndoa zetu, tunatakiwa turudi nyumbani sasa tukawapikia waume zetu. Lakini nyinyi hamjali. Hivi mnadhani kama sisi tunachezesha akili tu hapa, hatuna kazi nyingine za kufanya?
Wewe, Ruby, wewe. Hisia katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe. Ruby, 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 Ruby.